Baadhi ya wanafunzi katika shule moja ya upili kaunti ya Baringo sasa wamelazimika kusoma chini ya mti, huku baadhi ya majengo yakibadilishwa ili kukidhi idadi kubwa ya wanafunzi waliosajiliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Hali katika shule hiyo wasichana ya Lake Bogoria si hali kama anavyotueleza mwanahabari wetu Kadzo Gunga.
Kidato cha kwanza katika shule ya upili ya wasichana ya Lake Bogoria katika kaunti ya Baringo. Mwalimu akiwa hana hata nafasi ya kusimama anapowafunza wanafunzi wake.
We were expecting about 80 girls, but as we talk today, we have received 180 and we may go up to 200. Our facilities are overstretched. We don't have enough classrooms. We only have one science laboratory which cannot take all the students. We don't have a library in the school.
Ila wanafunzi walio darasani ndio wanahesabika kuwa wenye bahati, kwani wengine hapa wamegeuza mti huu kuwa darasa, alimradi tu somo lifunzwe.
We are converting our school bus garage into a classroom. I have also purchased one tent which shall be used as a class as we now look for funds, infrastructure funds, so that we can improve on our infrastructure.
Lengo hili la serikali la kuhakikisha wanafunzi wa shule za msingi wanajiunga na shule za upili kwa 100% limewaacha wanafunzi hapa wakiwa hawana la kufanya bali kuishi katika hali hii. Jengo hili ambalo awali lilikuwa pahali pa kula kwa wanafunzi hawa sasa ndilo bweni la malazi.
Watoto vile waliingia form 1, tuliadmit watoto 1, 200, about 200. Sasa hivi tumeifanya hapa kuwa dining, kuwa mahali pa kulala.
Na sasa tangu mahali pa kula kugeuzwa bweni, wanafunzi wamelazimika kula wakiwa wamesimama. Lakini linalohuzunisha zaidi ni kwamba mbali na kuwa shule, Lake Bogoria pia huwa kimbilio la wanafunzi ambao wana ari ya masomo, lakini mazingira ya nyumbani hayawaruhusu. Kwa sasa usimamizi wa shule hii umelazimika kutafuta mbinu nyingine ili kuweza kukidhi mahitaji yao. Lakini swali ni je, serikali ilikuwa imejipanga vipi katika kuhakikisha kutekelezwa kwa mpango huo wa 100% ya wanafunzi shuleni? Na ni lini fedha za kutekeleza mpango huo utafika shuleni ili kuimarisha miundo msingi na kupunguza dhiki ya masomo? Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.